Uchunguzi uliofanywa na Halmashauri ya Mawasiliano nchini kati ya mwaka 2013 na 2014 unaonyesha kwamba kampuni nne za huduma za rununu ambazo ni Safaricom, Airtel, Orange na ile iliyosambaratika ya U-Mobile hazijatimiza viwango vilivyowekwa vya ubora wa sauti. Kampuni hizo nne hazijatimiza viwango hivyo, ambapo kampuni ya Safaricom, Airtel na Orange zimefikisha asilimia 62.5 na U-Mobile chini ya asilimia 50 ya kiwango cha ubora wa sauti kinachohitajika cha asilimia 80. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Francis Wangusi amesema ili kuimarisha shughuli zake za halmashauri hiyo inatekeleza harakati za kupata washauri wanne kuhakikisha kwamba ukadiriaji wa hali ya kampuni hizo unafanywa kila baada ya miezi mitatu.
We expect that those who have not conformed this year will be levied 0.2% of their gross turnover. And that probably could be some significant money for them to think in investing in more base stations so that then they can improve the quality of service.
Kwingineko, naibu rais William Ruto ameonya kwamba maafisa wakuu serikalini watawajibikia binafsi ufujaji wa pesa za umma katika afisi zao. Ruto anasema hatua hii inalenga kubuni mazingira bora ya uwekezaji wa humu nchini na kigeni, huku ufisadi ukitajwa kuwa kikwazo kikubwa cha uwekezaji.
We will hold every public official to account on matters relating to proper and prudent use of public resources, and we are putting on notice all officers that they will be held personally responsible for any misuse or theft or misappropriation of public funds. All institutions mandated by the Constitution to oversee proper use of public resources and those charged with investigation, prosecution, as well as our judiciary, must equally pull their weight and not let the people of Kenya down.
Na serikali ya kaunti ya Baringo imewahakikishia wadau wa sekta ya utalii katika eneo la kitalii la Ziwa Baringo kwamba barabara ya kutoka Marigat hadi Loruk itakarabatiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Gavana wa Baringo Moses Cheboi amesema halmashauri ya barabara kuu nchini imekamilisha utaratibu wa zabuni ya ukarabati wa barabara hiyo. Hatimaye Wizara ya Kilimo imetenga shilingi milioni 100 za kukabiliana na mikasa, hifadhi za maji na kukabiliana na magonjwa ya mifugo humu nchini. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Mifugo Fred Segor amesema yasitikisha kwamba mamia ya mifugo wamefariki katika muda wa wiki 2 zilizopita kutokana na mafuriko humu nchini.
As a government, we had given out what is expected to be done. First, when it comes to floods, it's very, very important that the residents of the affected areas move to safer areas. In Narok here, you find that floods have been something which has been occurring every now and then.
Nicholas Nduati, Darubini Biashara.